Ndugu wangu Baraka, mimi nishapata kazi ya kwenda limiana. Na lendi niko nenda lima.
Pambana, wewe ni mwanaume. Hata mie hapa nakosa, niko empty huku hakuna kitu.
Maana wakisema kila mtu alete boro yake hapa, wewe utakosa.
Nitakosa, lakini mimi sikosaki, unaona? Sikosaki.
Jobo choyo ulifichika.
Inakuwa ya huyu mmoja.
Ona ona baba kwa mazoezi. Wewe una bao.
Yote si na sisi unaona? Banapambana vile vyote tulijifunzaka tu si wote tutaka.
Sawa. Lakini mdogo wangu usiogope, utapata kazi na wewe utapata.
Mie wanasema kwa imani Yesu na Maria. Nitasema Yesu na Maria. Kwa imani nitapata.
Sawa, usiogope, utapata kazi, utapata kazi.
Nisaidie maji ya kunywa kwanza.
Kidogo. Kama toka ndani huku hujachomoka na maji mwanangu, zinguzi wa ndani na bila maji.
Sasa nimechoka.
Oh, nimekomaa, sio ndio ulisema mamako maji huku ndani. Tulia hapo usije karibu.
Oya Sadali MZEE WA MAINI.
Halo dogo.
Oya kaka, kijiwe kimepoa kishenzi kaka, sijui tunafanyaje.
Mimi mwenyewe nimeboeka huko, sina dawa mdogo wangu, sina hata dampo hata moja, nimeboeka.
Ah, unakosaje dawa kaka?
Sema nini? We focus. Timbie mzee pale Mtupeke, mtumwambie hivi Sadali MZEE WA MAINI amesema akutoe dawa za bukudasi, mimi nakuja kumgei.
Tuchukoza shilingi ngapi basi?
Nasema hivi, nenda kwa Mtupeke akugei dawa za 5,000 bukudasi, nakuja kumpa mimi.
5,000. Basi sawa, asante blaza.
Kizazi askari. Haya matunda mwanangu, ile ile. Peace and love.
Basi poa poa poa.
Tolo. Unajua kitu kimoja kwamba mimi na wewe tupo kwenye mahusiano. Na licha kwamba tupo kwenye mahusiano, maisha kwa muda mrefu.
Ni kweli.
Isitoshe pia ushazielewa tabia zangu, mimi nishazielewa za kwako. Sawa? Yaani kiufupi nakufahamu. Na wewe pia unanifahamu mojawapo ya tabia zangu na mimi za kwako. Lakini kikubwa zaidi, mzee anakuhitaji nyumbani akuone. Unaona? Sisi tushakuwa watu wazima. Masuala kusema kwamba tuje kukaa huku mchakani, mapolini polini kundo tunaonana haipendezi. Kwa hiyo mzee anahitaji ufike nyumbani akuone. Yaani uwe na ule uhuru. Yaani mojawapo unafika nyumbani ama masuala kuja kuonana huku yawe yameisha. Sio kwamba tunakaa kila wakati kwenye vichaka. Kama vile watu tunajiiba na wakati tushakuwa watu wazima tunafaa kama vile watoto wadogo. Hili jambo linahitaji kuwa kwamba na userious kwanza. Kwa hiyo kifupi mzee anakuhitaji ufike nyumbani akuone, umfahamu na akufahamu. Wakati mwingine unaweza kukutana naye njiani usijue kwamba ni mzee wangu na sijue kama wewe ni mkwewe, alafu mnapishana tu vile tu. Kwa hiyo ni jambo la msingi kwamba ufike nyumbani. Sijui hapo unanielewa.
Ya basi poa, mimi nimeshakuelewa. Na tatizo la kufika nyumbani, sasa siwezi nikafika nyumbani kivivi. Yaani inabidi nijiseti, yaani nijipange. Si unajua pale ni nyumbani, afu mzee mwenyewe namuelewa.
Okay, sawa, sio mbaya. Kama unasema kwamba unatakiwa jiseti, ujipange, ni jambo la heri. Unajua kitu kingine nilikuwa nimekisahau. Mimi si nilikwambia kwa mafuta yangu iliisha. Kwa hiyo sina mafuta kujipaka.
Ya kuna chinga nimempigia simu, akija nitakuletea.
Sawa? Sio mbaya. Acha mimi niwahi nyumbani. Mzee asikute mimi sipo, alafu akaanza masuala ya kufoka foka.
Kweli.
Si unajua tena wazee siku hizi bwana.
Ni kweli, ni bora.
Mimi nilikuwa sijampikia chakula.
Hamna noma.
Tutazidi.
Subiri nipigie ujue.
Hapo.
Halo blaza. Habari gani huko? Sema blaza, nataka tukutane kijiweni tuongee.
Wow. Kijana. Hebu njoo. Uko poa?
Niko poa.
Njoo. Sasa kijana, si kuna mtu ambaye tunamtafuta. Anaitwa Moses. Kijana fulani mweupe hivi, mrefu, si mrefu sana. Alafu anasheviwa lakini hana nywele nyingi sana.
Moses. Jamaa fulani mweupe hivi. Ameshevu.
Huyo huyo.
Moses jamaa langu namanya sana mbona? Mshikaji wangu akitaa huyo. Moses. Usijali kuhusu Moses. Moses jamaa langu.
Oh. Hebu rudi. Umesema Moses unamfahamu?
Moses jamaa langu mimi namfahamu. Kwani shida nini?
Hebu tupe maelekezo tunakupataje?
Mimi sina maelekezo yoyote.
Oh.
Mbona kama zali nimedondokea asubuhi ya leo blaza.
Sasa iko hivi. Kwa sababu Moses ni rafiki yako wewe, afu umeshindwa kutupatia maelezo ambayo yanaeleweka, tunaenda na wewe.
Nana mimi wapi?
Wewe. Huyo anatuhusu.
Afanye.
Moses atakaposikia wewe umefanyaje? Umeshikwa. Atakuja.
Blaza, sikie. Blaza! Sasa nini
Oi.
blaza?
Oh.
Yes! Naona mama na nawa. Mana wa mawa no kuline nawa. Yo. Nawa ina nawa nawa. Nawa ina nawa.
Nawa mawano. Nawa ine mwana nawa. Nawa mawano kolwine nawa. Yo. Nawa ine nawa nawa nawa.
Bibi unakoma.
Bibi na nyoko hapo injwe. Isende seye hapo jenga la kata lo ile ole. Nawa ine nawa nokolo mae nawa mawa nokolo ine nawa. Yo. Nawa ine
Sasa huyu mtoto Moize, hata kusema eti mtu aliombaka na haya tereka, sawa, tuliitika. Njo mtoto atoke nyumbani apotee tu hivi gisi anaenda mara vituru anaenda na lote. Naona sasa akili yangu aishi komprote, ananitia akili yote mawazo, nishakuwa nachanganyikiwa, sipati tena hata apeti ya kula chakula hata vizuri hata kumlibo eh? Hata yo kusema buruguru buguruguru ubu mtoto bunisha pitilisha kiasi. Yo baba tu kuwapeleka watoto kuleta banaenda pata timu ya mabiboko juu ya kushindwa na watoto. Ino sangali otola tolo chala tola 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 alogotiki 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 alogotiki. Hivi yani natu hivi niko na masiku anateneza 5 jours. Sasa sipata kuleta hata nyumbani hata siku kukia hata kuzunguka. Alikuwa anafanya anaenda hivyo anarudi anakia anaiba mboga mule nasema sawa. Mwizi kwa.
Oh, pisi pisi manze, pisi manze. Ila usio sema nini? Alosto mwanangu, alosto.
Barida.
Eh.
Nikuwa hapa mzee.
Ah, mwana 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 mwana. Hata kuna tadampo mwana. Kanyabayonga. Mali mali kabisa. Maini maini. Wa wengine wapi? Ah, sema Piskali, Piskali mbona simuoni? Magu yuko wapi?
Hayupo babu.
Sio. Hajafika. Okay. Hiyo wapi? Kakula. Sasa umevusha dawa tolo.
Sasa yusho na yenyewe da.
Kibubu kishatoboka. Kizazi yani. Da, sasa mimi mwenyewe sielewi mazingira siku hizi mwanangu. Ah, alisielewi yale kabisa unajua kizazi yani.
Kwanza wewe jina lako ndio nani baba? Uko niangalia.
Oh.
Mimi sikujua kama huyu Garcia iko nakuya huku. Sikujua. Na itinge kwetu nilikuwa najua kama iko nakuya, singekuya. Singekuya huku. Yeye anikuta mimi niko kustarehe ya mawazo makali sana juu ya mtoto wangu. Senya alikia nipita pale papo. Mimi nayo akili ikakua kirible. Nikaweza salada. Ni bale bashikashika bebarashikanaka. Mimi na hiyo njo nikaunganisha naye mpaka hivi gisi binafuku kipiki hapa kwenye muko mwei. Basi sawa, kwa kuwa sio neno, mutabaki na amani.
Oh.
Eh?
Geuka mwanangu.
Amanya tu. Siwezi toka huku kama mawazo gisi nafikiria.
Basi vunga mzee kama unasheviwa.
Nimevunga.
Hatutaki ongea mwanangu kijiweni hapa. Hatutaki ubonga, yani kaa kwa kutulia unasikia?
Eh.
Acha kulia.
Wasio wengine tunaziacha nyuma. Kwa maana tunatembea tunaziacha nyuma na kuja nitafuta barabarani akili hizo. Wewe ushavamia kijiwe. Umekuta ibada imetulia, waone tumechili. Kama ni stress za maisha yetu sisi hapa unasikia dingiso. Wewe usharibu mada.
Sikujua kama huyu Garsiko nakuya huku. Sikujua.
Kaa kwa oya. Kwambia utulie faza. Unaona cha singeli hapa?
Amna.
Ama piano?
Hapana.
Umakini katika maisha mwanangu. Wewe sio unaona mtu unamvaa tu. Umakini?
Umakini.
Oya, geuza mwanangu, nyoosha, tuache tutule sisi.
Tena ine nachokumba na ile kundi ya pigidi.
Wewe mwanangu. Dogo. Wemago.
Dogo wewe. Mambo gani haya mdogo wangu? Afu mbona kama yale tushika taaga hapa kijiweni? Afu leta kwanza kwetu.
Dogo, mtu mwenyewe utengeneza sifa nzuri katika maisha. Kwa sababu umefanya hivi, shilingi 10,000 kama sheria.
Kama sheria.
Kama sheria.
Kama sheria.
Dogo, tubambane jioni. Kata utepe magu. Nenda nyumbani. Oh. Sema nini to? Kurudisha hiyo mambo. Oh, mawasi baadaye. Oh, baadaye.
Kama ka. Oh.
Unaelewa wazi kuwa taifa letu linahitaji watu kama nyinyi, kwa sababu vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Unajua tutaki kutumia nguvu, vyuma ama silaha yoyote ile, lakini cha msingi ni utuambie tu Moses iko wapi? Hicho tu, na tutakuachia utaondoka, kwa sababu tumekushika kwa sababu ya Moses. Sawa kijana? Narudia kuongea, Moses yuko wapi? Kwa sababu ni rafiki yako wewe. Unajua kuwa tuna nia mbaya sana na wewe, lakini nia yetu ni nzuri tu, na ni kwa usalama wako wewe kama wewe. Hebu tuambie Moses yuko wapi na tutakuachia. Eti kijana.
Naomba uniambie Moses yuko wapi? Yaani vijana nyinyi ndio nguvu kazi ya taifa, lakini mnakaa mnavuta mibangi, mnafanya mauuni na tunawalindia tu ujinga wenu. Moses yuko wapi?
Yaani nyinyi hata mniweke silaha hapa, mnipige mnavyojisikia nyinyi. Siwezi kutaja kambi iko wapi wala Moses yuko wapi.